Katika maisha kuna watu wanapitia mambo magumu sana. Basi siku ya leo tufungue kurasa ni kusimulia makala hii ambayo ina funzo kubwa sana ndani yake. Mwanamke aliikosa ndoa yake siku moja kabla ya ndoa. Mkasa huu utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ilikuwa ni siku moja mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana. Alikuwa anaishi yeye na wazazi wake, lakini alikuwa na mpenzi wake ambaye alipendana naye kwa muda mrefu sana tena sana. Sasa siku moja bana, ilikuwa ni siku ambayo mwanamke huyu alikuwa yeye, rafiki zake na baadhi ya ndugu zake walikuwa wanafurahia kuachana na ubachela. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke aliyelelewa katika mazingira safi, wazazi wake walimlea katika maadili, kwa hiyo alikuwa ni bachela ambaye ni bikra. Yaani ni mwanamke aliyeitunza bikira yake toka akiwa mdogo mpaka siku ambayo anaenda kuolewa. Sasa siku hiyo kulikuwa kuna pati kubwa ama sherehe kubwa ambayo wote walikuwa wanasherehekea kwa ajili ya kukata utepe wa kuachana na ubachela, yaani usingo. Kwa sababu siku iliyokuwa inafuata mwanamke huyu alikuwa anaenda kuolewa na mpenzi ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu na walipendana sana. Hawakuwahi kufanya chochote kile. Walikubaliana kwamba mimi na wewe tutafanya chochote kile baada ya kuoana. Kiukweli mwanamke huyu alikuwa hanywi pombe. Sasa siku hiyo, siku ambayo alikuwa anachana na ukapela, siku ambayo alikuwa anachana na ubachela, alikunywa sana pombe. Na katika kunywa pombe, si unajuaga pombe zilivyo eh? Wanakwambia pombe ukinywa sana ni hatari kwa afya yako. Mwanamke huyu alikunywa sana pombe siku hiyo kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo kwamba anaenda kuishi na Jimmy, anaenda kuishi na James, anaenda kuishi na mwanaume mpya ambaye atakuwa ndiye kama baba katika maisha yake. Baada ya kuwa na furaha hiyo, basi siku hiyo bana, Waswahili wanasema usimwamini mtu yoyote yule katika maisha yako zaidi ya wazazi wako. Basi siku hiyo mwanamke huyu baada ya kunywa pombe sana akaenda katika hotel akalala. Cha ajabu ni kwamba kwa sababu alikuwa amelewa sana, asubuhi ilipofika akashangaa kuna mtu anagonga sana mlango. Wakati huo mpenzi wake yuko bafuni anaoga. Mwanamke akaona sio kesi, akanyenyuka kwenda kufungua mlango. Cha ajabu, alipofungua mlango akamwona aliyekuwa anagonga ndiye mpenzi wake ambaye siku hiyo anatakiwa kumuoa. Sasa mwanamke akawa yuko confused, amechanganyikiwa, anajiuliza kwamba yule ambaye anaoga bafuni ni nani? Kama wewe ndo unaingia sasa hivi mpenzi wangu, anayeoga bafuni ni nani? Jamaa akaingia ndani, akakuta nguo za ndani zimetupwa tupwa, kila kitu kipo shaga na bagala. Akawa anashangaa kwamba huyu anayeoga ni nani? Akamtizama mpenzi wake akamwambia, nimekupenda kwa muda wote huo, sijafanya kitu chochote na wewe kwa muda wote huo, lakini leo unakuja kunisaliti siku moja kabla ya siku yetu ya harusi. Jamaa akampa mwanamke ua akamwambia, baki na ili ua, sidhani kama wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu, ila nilikuamini sana. Mwanaume huyo akawa anaondoka kwa uchungu, anaondoka kwa machungu sana. Basi mwanamke akawa amechanganyikiwa, haelewi, anajiuliza nini kimetokea. Yule anayeoga bafuni ni nani? Kwa nini kaingia humu? Ameingiaje? Basi mwanamke akawa anamsubiri yule jamaa ili atoke kuoga, lakini akawa ni mwanamke ambaye amechanganyikiwa. Akaona hapa sina haja hata ya kumsubiri huyu jamaa anayeoga, wacha nimkimbizie mpenzi wangu, niende nikaongee naye nisimkose. Mwanamke akaondoka zake akamfuata mpenzi wake, kwa kuwa alikuwa haelewi amwambie nini, haelewi nini ambacho kimetokea. Akamfuata mpenzi wake, lakini bahati mbaya mpenzi wake alikuwa ameenda hadi nyumbani kwa mwanamke. Akawaelekeza nini ambacho kimetokea, na wazazi wakawaka sana kwamba imekuwaje, kwa nini umefanya hivyo, kwa nini umetutia aibu, mbona tumekulea katika maadili. Basi mwanamke akasema, baba, jana ilikuwa ni siku yangu mimi ya kuachana na ubachela, tulikuwa tuna party, tumefurahi kwa pamoja, tumesherehekea kwa pamoja, lakini cha ajabu mimi nilikuwa nimelewa sana. Nimejikuta niko katika chumba ambacho nilikuwa namsubiri mpenzi wangu. Cha ajabu kuna mtu ambaye alikuja, hakuwa mpenzi wangu. Mimi muda wote nilikuwa nimejitunza, usichana wangu nimemtunzia mpenzi wangu ambaye atakuja kuwa mume wangu, lakini jana nilikubali kumwachia yule ambaye nilikuwa naye kwa sababu niliamini ni mpenzi wangu na nilikuwa nimelewa sana tena sana.
Kwa hiyo nilikuwa sina doubt kwamba kwa nini nimnyime muda wote huo na kesho tunaenda kufunga ndoa. Basi yule mzee akawa amekasirika sana, yule mpenzi wake akawa amekasirika sana, hataki kumsikiliza nini ambacho anazungumza. Akamwambia, basi mimi na wewe it's over, sitamani kusikia chochote kile. Jana nimekufumania na harusi tunaivunja, mimi sikuoi. Mwanamke akawa ni mtu ambaye ana huzuni sana, moyo wake, mwili wake umechoka, amelia sana, haelewi afanye nini. Lakini uhalisia ni kwamba katika nyumba ambayo alikuwa anaishi huyu mwanamke, mama yake alifariki. Kwa hiyo alikuwa anaishi yeye na mama wa kambo na mtoto wa kufikia. Sasa mama wa kambo siku zote alikuwa mpendi kabisa huyu mwanamke, lakini alishangaa sana siku ile alikuwa anamtetea. Anamwambia baba yake kwamba msikilize mtoto, inawezekana kuna kitu ambacho akikwenda sawa, na yeye akaamua kufanya maamuzi hayo. Yule mwanamke akamwambia, we mama, haujawahi kunipenda hata siku moja, kwa hiyo usinitetee, sidhani kama msaada wako unaweza ukawa ni msaada wa kweli. Baba mtu akawa amekasirika sana, anasema umetutia aibu katika familia yetu, na sisi wala hatuna muda na wewe, hatukuhitaji. Kwa aibu ambayo umetutia, mtoto wangu uondoke hapa nchini, nenda kaishi nchi ya nje huko, hapa sihitaji nikuone. Mzee akawa ameondoka kwa hasira, akawa amemwacha huyu binti na mama wa kambo na yule mtoto wa kike wa kufikia. Mtoto wa kike wa kufikia akamfuata, akamwambia pole sana, najua inakuumiza na wewe ulikuwa unajifanya ni mwema sana, ila kiuhalisia mimi nilikufanyia mchezo huu wote, na mimi ndo nilikutegea huu mchezo, umekamatika. Ulikuwa unajifanya una nidhamu sana basi huyu mpenzi wako naenda kumuoa mimi. Mwanamke akawa ni mtu ambaye haamini kile ambacho kinazungumzwa. Huyu dada yake wa kufikia akatoa simu akamuonyesha, akasema huu mchezo ni mimi nilikutegea na umeingia katika mtego, umejaa na ndoa yako hauipati tena. Basi mwanamke akawa ni mtu ambaye ana mawazo sana, haelewi kile ambacho kinaendelea. Akamkamata dada yake na kutaka kuanza kupigana naye, lakini baba yake akaja kuamlia, akasema unafanya nini wewe? Umeshaharibu, sitaki nikuone katika nyumba yangu. Mama mtu akawa anamtetea mtoto wake kwamba mtoto wangu hawezi akakufanyia setup wewe, hawezi akakusingizia wewe ili anufaike na nini. Lakini mwanamke kwa sababu ukweli anaufahamu, akawa ni mtu ambaye amekasirika sana. Anamwambia baba yake mzazi kwamba huyu ndiye ambaye amenifanyia haya matatizo yote, kwa hiyo mimi na huyu ni maadui wa kufa na kuzikana. Kweli bana, asubuhi ya pili ilipofika, mwanamke huyu akachukuliwa hadi airport kwa ajili ya kusafirishwa aondoke hapo nchini, kwa sababu huyu mwanaume ama huyu babake anachodai ni kwamba huyu mwanamke amemtia aibu, sura yake ataiweka wapi? Kwa hiyo ni lazima tu aondoke aende kuishi huko nje ya nchi. Kweli bana, mwanamke akafunga safari, akasafiri hadi huko nje ya nchi. Alikaa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 8. Lakini Waswahili wanasema milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Kweli bana, siku moja miaka kama 8 imepita, mwanamke huyu alipigiwa simu na babake mzazi. Babake mzazi alikuwa anamuita mtoto huyu kwamba njoo nyumbani, ninakuhitaji haraka sana. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba alimtumia pesa kwamba kata tiketi uje nyumbani mara moja. Kweli mwanamke akawa anaenda kukata tiketi, lakini kipindi hicho tayari alikuwa na mtoto mdogo. Sasa utajiuliza kwamba huyu mtoto mdogo ni mtoto wa nani? Utamu ndipo ambapo unakuja. Huyu mtoto mdogo alikuwa ni mtoto ambaye alipatikana baada ya mwanamke huyu kulala ama kufanya mapenzi na yule mtu ambaye alifanya naye mapenzi siku ya kwanza. Sasa mpaka sasa utakuwa unajiuliza kwamba ilikuwaje huyu mwanamke alikutana na yule mwanaume na wakafanya mapenzi. Je, ni mchezo ulichezwa ama ilikuwaje? Mchezo ulikuwa hivi: huyu mwanaume ambaye alienda katika hotel na kufanya mapenzi na huyu mwanamke ambaye siku ya pili yake alikuwa anahitajika kwenda kufunga ndoa. Ukweli ulikuwa hivi, ni kwamba mwanaume huyu alikuwa anakunywa pombe baa, alienda kuwekewa dawa katika kinywaji chake na akachoreshwa kwamba kuna binti mmoja mrembo sana ninakuandalia, nenda kafanye mambo yako, nenda kamzagamue. Sasa yule mwanamke alivyokuwa anakunywa pombe, aliwekewa dawa ambayo itamsababisha aweze kulala fofofo na asiweze kuwa na nguvu. Huyu mwanaume pia akawekewa madawa ya kulevya ili akienda katika kile chumba afanye kile ambacho anakiweza. Kwa hiyo mwanaume huyu akatoka moja kwa moja akaenda katika kile chumba ambacho ameandaliwa bibie na akalala naye. Kwa hiyo alivyolala naye siku hiyo ndo mwanamke huyu alipata ujauzito. Kwa hiyo mwanamke huyu alifukuzwa kwao, na siku ambayo anaondoka nchini kwao tayari alikuwa na ujauzito. Ina maana alivyoondoka nchini kwao na kwenda katika nchi nyingine alikuwa tayari ana ujauzito, na huo ujauzito aliweza kuulea, akajifungua na akaishi na mtoto wake takriban miaka 8. Ina maana mtoto alikuwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo siku hiyo akiwa airport kwa ajili ya kurudi nyumbani ambako babake mzazi amemuita, na amemuita mara moja, yani kwa haraka. Kuna mtu alikuja akawa anahitaji ticket. Akaenda pale kwa mhudumu akamwambia anahitaji ticket na ticket ya sasa hivi. Mhudumu akasema tiketi ya sasa hivi zimeisha, nimewapa tiketi mbili hawa hapa, huyu mwanamke na mtoto wake. Jamaa akasema huyu mwanamke sawa, lakini kwa huyu mtoto, kwani ndege yenu ni ya watoto sasa hivi? Mwanamke akasema hapana, ila wana haki pia ya kupanda ndege yetu. Jamaa akasema mimi nakupa pesa, lakini nahitaji uzichukue tiketi za huyu mwanamke na huyu mtoto unipatie mimi ndo niondoke. Lakini cha ajabu, yule mtoto mdogo ambaye amjui babake alimtizama yule mzee ambaye alikuwa anaongea kwa kejeli, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana pesa, akamwita baba. Mwanamke akashangaa kwamba kwa nini unamuita baba huyu? Yule mtoto akasema, mama, angalia katika mkono wangu mimi na alama na huyu ana alama, mbona alama zetu zinafanana sana? Basi huyu ni baba yangu. Mwanamke akamkataza yule mtoto akasema, sitaki nikusikie tena unaita watu baba, huyu sio babako. Unamjua babako wewe? Huyu sio babako. Basi yule jamaa akamwambia mwanamke kwamba mimi wanawake wengi wananifuata, wananifanyia michezo kama hii. Kwa hiyo kama unanifanyia mchezo kama huu, umeisha na hautaniweza. Nyie ni wanawake malaya tu, mnakuja kutusumbua alafu baadaye mnatuibia pesa. Mwanamke kusikia haya maneno aliumia sana. Akachukua maji akamwagia jamaa usoni kwamba wewe mshenzi, usirudie tena kuniambia upumbavu kama huo, mimi nitakunyoosha. Huyu mwanaume hakuamini kile ambacho amefanyiwa na akamwona huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani. Basi mwanamke akasema sio kesi, akawa anaondoka zake huyo, hana muda na jamaa. Jamaa akawaza na kuwazua kwamba hapana, huyu mwanamke kuna kitu ambacho kipo, wacha tumfuate tuondoke ndege moja na yeye. Kweli bana, wakafanikiwa kuondoka pamoja, na walipofika airport, cha ajabu, mwanamke alipofika airport na mtoto wake, aliyekuja kumpokea alikuwa ni yule mpenzi wake ambaye alimfumania wakaachana. Alikuwa na dada yake wa kufikia. Kumbe mwanamke huyu alipoondoka nchini kwao, yule boyfriend wake aliyemfumania alikuja kuoana na dada yake wa kambo. Basi akafika pale, mwanamke akaanza kudhihakiwa kwamba ina maana umeondoka tu, umeondoka umeenda kupata mtoto, au huyu mtoto ulimpata baada ya kumsaliti mpenzi wako na kwenda kufanya mapenzi na mwanaume wa nje huko, ndio ukampata huyu mtoto. Basi mwanamke huyu akamzaba kibao yule mpenzi wake wa zamani, yani ex boyfriend wake, kwamba ukisema neno lingine la ovyo nitakutia kibao. Huyu alinifanyia ubaya wote ambao unauona mimi niliufanya, lakini uhalisia ubaya huo wote sikufanya mimi. Jamaa akawa hana muda wa kutaka kumsikiliza, tayari kashamuoa dada yake. Basi akamwambia, tumekuja hapa, tunahitaji tukuchukue tukupeleke nyumbani, baba anahitaji kukuona. Ndani ya muda mfupi yule jamaa ambaye walikutana naye airport akawa anakuja. Kumbuka huyu mtoto, yule jamaa anamuita dadi, yani anamuita baba. Jamaa alipofika pale, mtoto akamuita baba, akamfurahia sana. Na yule jamaa ili kupretend, basi akamuita mama yule mtoto kwamba ehe, mke wangu vipi? Nini shida hapa? Basi mwanamke kwa sababu pale alikuwa na aibu kubwa sana na alikuwa haelewi ajieleze vipi, akamwambia niko sawa. Jamaa akasema unahitaji tukale wapi? Akasema mtoto anahitaji kula ice cream, basi tuondoke twende tukale ice cream. Basi wakaondoka muda huo, yule mwanamke, mtoto wake na yule jamaa ambaye walikutana naye airport. Lakini kiuhalisia huyu jamaa walikutana naye airport ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza ambaye alikutana na huyu mwanamke siku ambayo walilala pamoja katika chumba ambacho mwanamke huyu amefanyiwa mchezo. Kweli bana, jamaa akawa hajui hichi wala kile, hana kumbukumbu yoyote ile. Mwanamke pia hana kumbukumbu yoyote ile kwa sababu aliwekewa dawa. Basi hao wakawa wanaondoka, wakapanda gari ya jamaa, wakawa wanaondoka. Kwa hiyo mwanamke akaondolewa katika mazingira yale ambayo yalikuwa ni mazingira ya airport, Hao wakawa wanaondoka zao. Wameondoka, wamefika njiani, mwanamke akasimamisha gari kwamba nahitaji nishukie hapa. Basi kweli gari ikasimama, mwanamke akashuka na akamwambia yule jamaa kwamba shika hela yako, haujanipa lifti na kulipa kama dereva taxi. Akamlipa hela yake, huyo akafunga mlango na wakawa wanaondoka. Mwanamke huyu akawa anaondoka, hakuenda kwa babake mzazi kama alivyoitwa. Yeye alienda moja kwa moja hadi kwa bibi yake, na huko anaenda mlangoni tu, anafungua mlango akakutana na bibi yake. Bibi yake akamuuliza kwamba umerudi, mbona umerudi na mjukuu? Ni mjukuu wetu. Basi wote wakawa wana furaha sana kumfurahia mjukuu wao kuweza kuwasili katika nchi yao. Basi mimi na imani kupitia makala hii mpaka sasa utakuwa na mwangaza kutaka kuendelea kufahamu kwamba nini ambacho kilitokea mbele huko, yule jamaa nini ambacho kilimpata. Je, huyu mwanamke alikuja kufahamu kwamba yule ambaye alikutana naye airport ndiye baba halisi wa mtoto? Na kipi ambacho kilijiri baada ya mwanamke huyu kwenda nyumbani kwao na kuzungumza na babake mzazi? Je, babake mzazi alikuwa anamuitia nini? Basi tukutane hapa hapa Bongo Star Media katika part 2 ya makala hii, na imani itakufunza mafunzo mengi zaidi. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, basi niseme bye bye.